Ya kupoteza wakati tuanze taarifa zetu undani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefungua kikao kazi cha watendaji wakuu na wenyeviti wa bodi za taasisi za umma katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa AICC kule jijini Arusha, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda ya kuweka uwiano kiutendaji kati ya taasisi hizo na serikali kwa ujumla. Mwenzetu Nelson Katunzi alifuatilia mkutano huo na hapa ameandaa taarifa ambayo studioni leo inawasilishwa naye Rajab Chwaya.
Nasema kwa kinywa halafu kwa kufikiri, nchi hiyo mashuhuri huitwa Tanzania. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha. Majira yetu haya yangekuwaje sasa? Utumwa wa nchi Nyerere ameukomesha.
Ni kikao kazi kinachowakutanisha wadau wa taasisi na mashirika mbalimbali ya umma na binafsi ili kujadili hali ya utendaji kazi na kupata mustakabali wa maboresho ya taasisi hizo ili kuleta tija nchini. Rais Dr. Samia amesema kuunganisha mashirika ya umma kumeleta tija, ambapo taasisi zilizoingia kwenye mfumo tayari zimeleta faida kwa taifa. Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyasisitiza mashirika kuwa na mikakati ya kiubunifu itakayosaidia kujiendesha na kukuza maendeleo katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Kwa sasa TPDC haitegemei serikali kuu kulipa mishahara wala watumishi wake, inajisimamia yenyewe. Before ulikuwa ni mzigo wa serikali. Na ndio yale ninayosema, kwa nini kila siku tuchukue serikalini wakati mashirika tumetengenezwa tuzalishe, tujitegemee, tusimame. Basi angalau kwa hatua ya kwanza jitegemee tu kama TPDC. Lipa mishahara yako, lipa gharama zako, utakuwa polepole, utafika pahali uweze kufanya faida kubwa na utoe gawio serikalini.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa rai kwa mashirika ya umma kujenga utamaduni na uwajibikaji katika matumizi mazuri ya fedha za umma.
Kuna siku tulikutana marafiki ambao tumesoma pamoja chuoni hapo Dar es Salaam. Basi tunazungumza na nini na nini na nini katika marafiki wale tulohitimu wote wako kwenye mashirika very progressive, magari mazuri na nini. Kwa hiyo tunahadithiana pale, mmoja anasema, ah, bwana mimi natokaje Ijumaa sina hata milioni 2 mfukoni na shirika la umma? Haiwezekani. Unatoka Ijumaa bwana una milioni 2 mfukoni. Mi kila Ijumaa bwana natoka na milioni 2 mfukoni. Sasa Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, nafanya nini siku zote hizo? Huna hata milioni 2 mfukoni. Na huyu anaendesha shirika la umma. Kwa wakati ule wala haikunipitikia, haikuniuma. Tunacheka, tunagonga tu marafiki. Ndio bwana, inakuwaje bwana? Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa ile trend imekula mashirika kiasi ambacho sasa mimi niliyeingia kucheza inanipa shida. Sasa utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Lazima mashirika, bwana mkubwa na msajili wa hazina, yasimamieni, yasimamieni. Hata kama ni schoolmates, sijui classmates nani, urafiki uwe kwenye success na sio kwenye kubomoa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo amesema ofisi yake itaendelea na uboreshaji katika sekta ya uwekezaji, huku akizitaka taasisi mbalimbali nchini kutoa huduma zenye hadhi ya kimataifa.
Mashirika haya yanachangia kwa njia moja au nyingine katika maeneo haya. Mheshimiwa Rais, kama ni taasisi ambazo zinajihusisha na maendeleo ya uchumi pamoja na kuwekeza hapa nchini, tungetaka kuzisukuma zijenge uwezo wa kuwekeza huko duniani kama ambavyo mwaka jana ulitoa maelekezo hapa, na tayari baadhi ya taasisi zimeshaanza kama ambavyo unafahamu. Kama ni taasisi zinazojihusisha na kutoa huduma, tungependa kuona zinatoa huduma zenye hadhi na ubora wa kimataifa. Tayari baadhi ya taasisi zimeshaanza kama unavyofahamu, kwa mfano hospitali yetu ya taifa Muhimbili na matawi yake, sasa utoaji wake wa huduma ni wa kimataifa. Vivyo hivyo, kwa mfano, tungetaka kuona vyuo vikuu vyetu vinaweza kushindana na kujitambulisha Na kujitambulisha kimataifa.
Mheshimiwa Rais, watu waliopo ndani hapa walikuelewa vizuri katika ujumbe wako mwaka jana, na nafikiri tupo katika safari sahihi. Inawezekana ikatuchukua muda matokeo kuanza kuonekana kwa kina, matokeo yenye msingi. Nafikiri miaka 3 ni kipindi kizuri cha kuanza kuyaona matokeo katika awamu ya kwanza, lakini dhati ya moyo unapokuwa kwenye majadiliano nao hapa na tukiwa nje ya ofisi, unaona kabisa kila mtu anawiwa kwamba katika muda niliopewa natamani kitu fulani nikiachieve, ili na mimi niache a second legacy.
Ziko taasisi ambazo zinafanya vizuri, ziko taasisi ambazo zinafanya vizuri, ziko ambazo zinafanya vibaya na ziko ambazo zinafanya vibaya sana. Niwapongeze taasisi ambazo zinafanya vizuri kwa sababu tija ya uwekezaji wa mitaji ya umma inaonekana kwa sababu mnachangia kiasi kubwa sana kwenye maendeleo ya nchi yetu. Lakini nitoe rai kwa taasisi ambazo, Mheshimiwa Rais, ambazo hazifanyi vizuri, kwa maana kwamba wajitafakari na kuona namna ambavyo wanaweza kubadilika na kufanya vizuri zaidi ili tija ya uwekezaji wa mitaji ya umma iweze kuonekana.
Awali mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amesema kutokana na mkoa huo kuwa kitivo cha utalii kunahitajika kuboreshwa na kuongezewa miundombinu itakayokidhi mahitaji ya watalii ili kuboresha sekta hiyo.
Ningetumia fursa hii kuwaomba wakuu wa mashirika wakiwemo wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu ya kwamba mkoa wetu bado una fursa nyingi za kuwekeza. Tuna uhitaji mkubwa wa kumbi za kimikutano, tuna uhitaji mkubwa wa mahoteli na sasa tuna uhitaji mkubwa wa kujenga utalii wa hospitali, utalii wa matibabu, medical tourism. Kwa kuwa wageni wengi tulionao hapa, Mheshimiwa Rais, wanatoka mataifa mbalimbali. Tuitamani kuwa na hospitali moja kubwa ya kisasa yenye wataalamu wanaotoka mataifa yote ili kuweza kujenga imani pia hata kwa wale ambao hawajazaliwa ndani ya nchi yetu kutibiwa katika hospitali za kwetu.
Kikao kazi cha watendaji wakuu na wenyeviti wa bodi wa taasisi za umma kinafanyika kwa siku 3 mkoani Arusha, ambapo kitahusisha majadiliano mbalimbali ya kuboresha utendaji kazi katika mashirika na taasisi za serikali na binafsi.
Naam, asante sana Rajab Chwaya kwa taarifa hiyo kama ulivyotujuza kutoka Arusha ambayo imeandaliwa naye Nelson Katunzi. Na sasa tunapata fursa ya kuangazia jicho la habari.